Abedi, umeangalia michezo yote ya mgeni wetu Kevin Ficot kutoka Zambia. Umeangalia mchezo wa Tonya, umeangalia mchezo wa Innocent Sami, vivyo hivyo umeangalia mchezo wa Abdalla Hussein uliofanyika pale jana. Unahisi Watanzania tunakosea wapi mpaka Ficot anaonyesha uwezo hali ya juu?
Nipende kusema la kwanza, nimeangalia mchezo wa Tonya sikuweza kufika kwa sababu ratiba zangu zilibanana, ila mchezo wa Innocent na mchezo wa Abdalla Hussein niliziangalia. Ila sisi wa Tanzania kiufupi nahisi exposure bado inatusumbua. Sawa, kingine pia hata ukiangalia wenzetu huwa wanapewa kipaumbele, wanaaminika sana kuliko sisi. Sisi kuna baadhi wanaaminika sana kuliko wachezaji wengine. Ila tuongelee mchezo wa Innocent Sami nahisi alianza vizuri, ila sisi kwenye kuanza vizuri tunaweza kuanza vizuri kwenye frame 10 au 20 za mwanzo. Ila frame ambazo zinaanzia kuanzia 15 kuendelea, sometimes tunakuwa kama tunaongoza, inawezekana tunakuwa tunalizika, unakuta wenzetu bado wakati tamaa wanafika stage iliyofika, au inawezekana tunakuwa pressure inakuwa juu kuliko tunavyoanza. Mchezo wa jana Abdalla Hussein, kikubwa ninachokizungumzia kikubwa sisi wa Tanzania kinachotukosti ni break. Huaga dry break tunavovunja dry break ni nyingi sana kuliko kitu chochote. Kwa unakuta yule ana advantage kwa sababu watu yeye mwenyewe ana mazoezi, kama unavyomuona game yake, ukimfanyia masiala anakufunga. Japo na sisi pia tuna uwezo, ukitufanyia masiala tunakufunga, lakini dry break zinatukosti kwa sababu yeye ana uwezo break and finish. Kwa hiyo unapokosea breaking mbili au yeye anamaliza, maana yake kashakupa gap la game 3 au 4. Kwa hiyo kikubwa nachokiona sisi kikubwa ni breaking tu. Kama watu wanaocheza kwa sasa hivi kama Odula ambao tunamuita Abdalla Hussein jina lake kamili, Innocent Sami, wote ni wana uzoefu, lakini kinachotusumbua kikubwa ni hicho break tu, kikubwa ndio hicho kinachotusumbua.
Abdalla Hussein ameamua kurematch. Leo anarudiana baada ya kupoteza jana. Leo tutaraji mchezo wa namna gani?
Leo tuseme tu mchezo utakuwa ni mgumu sana kwa sababu walishasomana na hisi ndio first time wamecheza race kubwa tokeo wameanza kufahamiana, tofauti na tournament ambao walikutana. Kwa hiyo manake jana kila mmoja kamuona mchezaji mwenzake ana uwezo gani, na kila mmoja anaingia kwa sababu kashajiona makosa yake yako wapi, na yeye Dula pia ataingia atajiona yeye makosa yake yako wapi. Kwa hiyo leo kaja kujirekebisha, ndio maana kaona kosa langu nilifanya moja, kwa sababu difference ya goli mbili mtu kakuzidi, manake uwezo wenu uko sawa, hamjashabiana mbali. Kwa hiyo manake Dula anaingia kwa sababu anaamini jana nilikosea sehemu fulani, leo naamua kurekebisha makosa yangu.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.